Je suis Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, motivateur, passionné de l'élevage, de l'agriculture et de business. Yani tunafanya ufugaji, kulima na biashara juu ya kuongeza majira kwetu, kuongeza kantite ya chakula kwetu na kufungulia wengine watu milango wenyewe walikuwa wajajua kama mkufuga muna pesa, mkulima muna pesa, na kifugo na kulima tutaweza kufanya kwa njia ya biashara, sio tu kula wala kusomesha watoto wala kuoea vijana mfamilia. Okay, siku ya leo naenda kusemea juu ya ufugaji wa sungura. Ufugaji wa sungura jua nini? Tumeshasemea sana juu ufugaji wa kuku na matemwanyeji tumeshawatolea na avantage zote tumeshawatolea, tumeshawaambia na tuko pale kila wakati kwa nawaambia maavantage ya ufugaji, na wengine wazidi kujiunga na sisi na wapende video zetu, na kinyi nitaweza kwenda kuwaomba kama vile msaada wangu, kama hujanipaga hata kimoja kitu kile na kuomba kwa siku ya leo ni kulike video yangu, kushare video yangu na kusubscribe, utakuwa umenisaidia sana. Ndio sele msaada naenda kukuomba. Kwanza video ya leo naenda kumshukuru bofre yangu Munga, mume wa mtoto wa shangazi yangu Alice, anaishi Etazini New York. Antoka kwa kazi amenifanyia, nimeshukuru. Ajisacrifice muda wake kufanyia promotion ya biashara yangu, ya ufugaji wangu, wa ukulima wangu. Antoka niliona kama vile nisaidia sana. Merci. Je suis reconnaissant mon beau frère. Inatoka kwenye moyo wangu kitendo kenye ulifanyia. Nashukuru sana kwa msaada wako, na wengine wasichoki, naomba mnisaidie. Nashukuru sana. Okay. Siku ya leo tutaenda kuhadisia juu ya ufugaji wa sungura. Najua kweli kwa sisi Wakongomani, kwa sisi watu wa zone ya Fizi, kwa sisi watu wa Baraka, kwa sisi Wakongoleo tuko mu diaspora, mimi naona Wakongoleo nyoko mu diaspora haiko kitu kigeni kwetu, kwa sababu wa mingi avec teknolojia, avec media socio wanaona gisi inavyokupatikana muzingine nchi, hata mu media socio juu ya avantage ya ufugaji wa sungura. Ufugaji wa sungura kwanza ni kilimo kiko moderne. Bato hawakukuwa na hiyo, ndio maana nakita ni kilimo kiko moderne na kwenye kiko naenda na kamata amplere mudunia. Ni kilimo atuka kiko moderne, na nitaweza kuwahitaji mwenye kukuwa informe tangia leo ajue ufugaji wa sungura wala kilimo cha sungura kidi kilimo di ufugaji, c'est la même chose, hakuja kuwa confusion ya hata kimwe ya kitu. Ufugaji wa sungura kwenye uko naenda, ndugu zangu, uko naenda na kamata amplere ya kwanza mudunia juu ya watu wameshaona maavantage yenye yako mukitu sungura, hapana nyama tu, juu paske musungura muko vitu vya mingi sana. Ufugaji wa sungura kwanza ni élevage yenye ko rentable, inalipa, ina pesa. Sungura hiyo peke inasimamia kwa mahesabu ya haraka haraka, muko vitu hivyo biine, na nitapenda niwaambie vitu biine vyenye mko msungura. Kuko sungura mkojo, kuko sungura kinyesi, yani mavi ya sungura, kuko sungura nyama, kuko sungura ngozi. Naona watu wanasikia kigeni. Mkojo wa sungura ni nini? Mkojo wa sungura imekuja kuonekana ni mbolea yenye haina madhara kwa mimea yetu ambaye tunatumia, tunapanda nyumbani, quelque soit ma jardin, quelque soit ma ferme ya kabambi wala ma plantation ya kabambi. So mkojo wa sungura uko nalipa. Hizi zote dawa tunakuwa nasikia, naona wafugaji tu watakuwa kusikia ile yenyewe unaenda kununua ile produit ya ire ya kuua vidudu mshamba yako. Ni mkojo wa sungura wanachanga na maji na zingine produit mbalimbali, lakini produit yenye iko très important mle au moins 90% ni mkojo wa sungura. Cela veut dire ukifanya élevage ya sungura leo, quelque soit utaanza kuzisha sungura, dans une semaine utaanza kuzisha mkojo, parce que leo hivi wakulima wamekuja constater que mkojo wa sungura ni dawa ya muhimu sana kwa mazao yote ambayo tunalima, tanto tomate, tanto matungulu, tanto chou, tanto renga renga, tanto matunda, mimea yote ambayo inalimwa ya tua mwa ya sima, meme hata mahindi, ile dawa yenyewe inawekwa ya kuua vidudu, majorite yake wanatumikisha mkojo wa sungura. Kwanza wamekuja kuona haina madhara kwa sante yetu, Wala haizuru mimea na ni iko organique yani. Hiyo ni avantage kwanza ya mkojo wa sungura. Avantage ya pili tunaenda kusungura kaka, yani sungura nani, déchet ya sungura wala mavi ya sungura. Mavi ya sungura nayo kwanza ni mboleo ya mzuri, ni mbolea mzuri koma paske miaka iliyopita watu walikuwa na ile habitude ya kutumikisha par exemple mboleo ya mavi ya ng'ombe. Imekuja kuonekana mboleo ya mavi ya ng'ombe inakuwa na consequence paske wakati ng'ombe iko nakula majani haiko na digérer ile majani mzuri. Sasa unakuwa kuta inaenda na logota logota majani, wewe kutumikisha ile engrais ya ng'ombe ya majani, unakuwa kuta engrais yenyewe iliweka mshamba yenyewe kwanza ndio iko cause ya majani kuwa sana mshamba. Hizi ni terme naona wakulima wako na zielewa na walikuwa walishaanza kuzielewa déjà, na ndio maana wanakuwa na éviter hata kutumikisha nani mboleo yenye nani engrais chimique wala mboleo yenye imechangwa na mavi ya ng'ombe. Paske mboleo ya mavi ya ng'ombe iko naleta majani sana mshamba. Mtu ajiuliza, hii majani inatoka wapi? Mbona hapa na hapa chaque 3 semaines niko hapa nikipalilia shamba yangu mshamba mnakuwa majani ya mingi. Kumbe nimetokea na ile majani ya ng'ombe yenye umetumia. Paske ng'ombe wakati anakula ile majani yote matunda haiko najisaga mzuri mtumbo. Wakati ataenda kujisaidia unakuwa kukuta matunda yo ile zote mbegu ziko mule. Wewe ukichukua ile quelque soit iko déjà isha kwa produit synthétique. Kuna vingine vitu viozagi. Wewe uende kuna nani kutia mshamba eti nilipata engrais mzuri, unakuwa ukuta kwanza hiyo mboleo yenyewe ina affect shamba juu ya majani. Na shamba par exemple shamba ya hektari moja kila wakati kulipa kwa kupalilia, tout ça fait de l'argent. Hiyo nyingine nipenda niwaoneshe avantage ya mavi ya sungura. Kweli sungura inakula sana majani, mais façon ya estomac ya sungura gisi iko na fonctionner, ce n'est pas la même façon que estomac ya ng'ombe iko natumika. Okay, tunaenda sungura nyama. Sungura nyama avantage yake kwanza ni hiyo nyama. Nyama ya sungura ni nyama tamu sana, ni nyama ya mzuri. Juu ya nini? Kwanza ni nyama ya mweupe, haina cholesterol na sio ngumu. Na parmi nyama za mzuri mudunia wala kwa afya yetu, nyama ya mweupe par exemple, nyama ya sungura, nyama ya kuku, hata nyama ya nguruwe, paske ni nyama za mweupe. Lakini nyama ya mbuzi haiko nyama nzuri sana kiafya yetu. Tuko nakula tu, peut-être mtu ataweza kula juu iko moins cher, mtu ataweza kula manque information, mtu ataweza kula juu ni kitu anapenda. Lakini nyama ya mzuri sana kula ni nyama ya sungura, nyama ya kuku au hata nyama ya nguruwe, parce que c'est une viande blanche, iko na moyen ya cholesterol na dide, ni nyama inakuwa inamalizika sana mwili. Lakini nyama ya mbuzi au ya ng'ombe haikuwa inamalizika sana mwili yetu. Ndio maana utaweza kusikia o fulani aliendelea kula nyama sana ilimletea madhara ambayo siwezi kuingia en profondeur parce que moi mimi siko docteur, mais compte tenu na connaissance yangu najua nyama ya ng'ombe haiko nyama ya mzuri sana kiafya yetu kuzoea kuwa na kula. Kweli tuko na besoin ya nyama mumwili, mais kama uko na uwezo wako siwezi kukuconseiller kuwa nakula nyama ya ng'ombe mara kwa mara. Quelquefois utaweza kuwa na changer tantôt ya ng'ombe, tantôt ya mbuzi, au tantôt ya ng'ombe, tantôt ya kuku wala ya sungura wala ya nguruwe. Hizo ni avantage zenye ziko msungura, nilipenda niwaoneshe, na ndio maana niwaambia élevage ya sungura c'est un élevage qui paye, c'est un élevage qui est rentable. Bientôt dans 2-3 mois utaweza kuanza kula déjà maintérêt. Haitaki mpaka uanze kuuzisha mtoto wa sungura wala nyama ya sungura ndio utapata pesa. A partir ya mkojo wake tu utaweza kuanza déjà kupata pesa. Na niliremercier sana, kuna watu kabisa a partir ya gisi nilibainformer banakuwa involve hata kule kunyumba kwetu Kongo kuzona ya Fizi, balishaona avantage ya mkojo wa sungura, gisi mbolea yake ni ya mzuri sana, gisi inatunza, gisi vidudu abiko nafikia kwa mazao yenye wenyewe wako napanda mashu, wako napanda matungulu, mema hata lengalenga. Hata na sisi wakati tuko nafanya plantation zetu za matungulu tulitante nani engrais yenye tulikuwa natumikisha, tulitumikisha engrais ya mkojo wa sungura wala kaka ya mkojo wa sungura, kwa sababu hiyo mkojo wa sungura quelquefois ni engrais na quelquefois tena ni dawa ya kuua vidudu. Unaona avantage yake, hiyo mkojo iko na jue zote kote mbili. Quelque soit utaweza kusikia mkojo uko beme kukote zote mbili, ni kama vile ubalance una economiser, hauwezi kwenda kununua deux choses à la fois, tantôt ununue engrais, tantôt ununue dawa. Tunaenda kusema élevage ya sungura c'est un élevage qui est très économique. Économique ya ailombi espace ya kabambi. Avec une petite place wala espace ya kidogo utaweza kuanza élevage yako ya sungura. Mi kama niko nawaambia ni juu ya nini? Juu tunakuja kukuta par exemple Fasi ni utaweza kuweka ng'ombe moja tu, ni fasi ni utaweza kuweka hata sungura 50. Unaona, hiyo kwanza ni avantage ya kwanza. Avantage ya kwanza ya kufuga sungura, ailombi espace ya kabambi. Juste ka espace kadogo tu utaweza kuanzana na ufugaji wako wa sungura. Ingine avantage, chakula yake iko moins cher. Chakula ya sungura iko moins cher koma? Iko moins cher parce que au moins 75% wala 60 wala 75% ya chakula ya sungura ni majani. Na jusqu'à maintenant ku niveau ya kwetu Congo majani hayakuwa contrôlé na plantation yoyote wala hakuja kwa ordre yoyote ya kukata majani. Kwanza ile ikingali ni avantage. Mwenye ataweza kwanza élevage ya sungura sasa hivi ataweza kubénéficier hizo zote avantage. Majani atakata bure, hatalipia ushuru wala hatalipia tax, wala hatasikia bana hii partie ni ya mtu fulani mbele ya kwenda kukata majani ifulombe permission. Hiyo ikingali avantage ya kwanza. Quel que soit baseme baanze kuuzisha majani, ikingali hiyo avantage parce que majani iko moins cher. Ngavi nilibambia 75% à 80% ou bien 75% à 80% chakula ya sungura ni majani. Hiyo ni ingine avantage. Ingine avantage yake, ailombi madawa sana. Élevage ya sungura ailombi kutumikisha mavaccin sana wala madawa sana, na ailombi wafanyakazi ba mingi sana. Mtu mmoja tu ataweza kugérer sungura hata 1000. Unaona hizo avantage, hizo zote ni avantage za ufugaji wa sungura. Cela veut dire kuko ma opportunité yote, kuko ma moyen yote. Peut-être mtu anaweza kusema oh, sina kazi au sina muda, sina mfanyakazi nini. Utakao kukuta mwenye iko na kuku 1000 hawezi kutumikisha mfanyakazi mmoja, iko au moins minimum wafanyakazi watatu. Unaona? Ingine avantage, marché ya sungura inaenda nafunguka mara kwa mara. Unaona? Okay, nitarudia nyuma kidogo tena sikuhadisia juu ya importance ya ngozi ya sungura. Importance ya ngozi ya sungura, ngozi ya sungura iko bei na marché zake zinapatikana Japon na Japani, même hata ku niveau Afrique du Sud kuisha kwa marché yake. Kumbe mimi nitaweza kupenda kwa kupata ile marché il faut kwanza ku niveau kwetu Congo wala ku niveau kwetu zone ya Fizi tukue bafugaji ba mingi. Par exemple, bataweza kutulomba par exemple dans 6 mois batufikishe tonne ya ngozi ya sungura. Kama tuko ba éleveurs ba mingi, ile marché hatutaigagner parce que mimi mwenyewe sitafikisha ile tonne dans 6 mois parce que kwanza niko mfugaji mimi peke. Lakini tukikuwa bafugaji watano, bafugaji 10, sie peke ile marché tutaweza kuipata. Ngozi ya sungura iko nauzikana très cher parce que ma produit yote niko nafanywa na ngozi ya sungura iko très cher. Quelquefois mikaba ya ngozi ya sungura, bilato vya ngozi ya sungura, même hata majaketi ya ngozi ya sungura. Ce n'est pas n'importe qui, ba stars wale batu wenye bako influent ndio bananunuaka hiyo. Ndio avantage ya ngozi ya sungura, ndio na ngozi ya sungura iko cher. Hapo hivyo kuhusu manyoya ya sungura nayo tutayadisiaga ingine siku. Point ingine ya kufuatia ni kuhusu importance ya nani ya élevage ya sungura wala ya nyama ya sungura. Nyama ya sungura kama gisi nimehadisia mbele kuma nani maavantage zake. Nyama ya sungura kwanza ni nzuri kwa afya, kwa santé yetu. Nyama ya sungura haina cholesterol ya mingi. Nyama ya sungura haina manona mengi. Nyama ya sungura imeregea n'importe qui, hata una magonjwa ya meno, hata meno, n'importe qui ataweza kuitafuna. Nyama ya sungura, mtoto mwenye anakula nyama ya sungura anakuaga very intelligent, very smart. Juu ya nini? Ya ile avantage ya kula nyama ya sungura. Nyama ya sungura nayo avantage yake, ukizoea kula nyama ya sungura inasaidia hata kwa magonjwa mengine ya cardiovasculaire, yani inasaidia hata kwa magonjwa ya moyo. Mtu anazoea kula nyama ya sungura mara kwa mara, antoka yuko na chance ya kutokupata sana magonjwa ya moyo. Ndio ingine avantage ya nyama ya sungura. Kenye napenda niende kukuambia ni nini? Élevage ya sungura itasababisha kwetu tu créer emploi, itasababisha wewe upate pesa haraka sana. Ukiinvestir mupesa mu élevage ya sungura, ukianza na sungura 10 tu, dans 6 mois unaanza kula mafaida. Dans une année maisha yako itaweza kuchanger. En tout cas, na remercier sana na washukuru mwe wote, na nashukuru Mungu kisi kipindi hiki kimepita vizuri. Na kingine tena nakuja kuwaomba munisaidie kushare video zangu, munisaidie kulike video zangu, Munisaidie kucomment kwenye video zangu kama kuko challenge, kama kuko kwenye nakosea pour que ni ameliore, na musubscribe. Niko na besoin musubscribe. Yoyote mwenye anajua iko na nisaidie, anisaidie kusubscribe na kushare video zangu. Hiyo ni kado niko na waomba, hakuna kingine nitaweza kuwaomba. Huyu anaongea hapa ni Wilonja Didier, president fondateur wa WIFFFA. Misio yetu ni ufugaji, kulima, biashara na kucreate makazi na kutoa umaskini kwetu. Okay, merci.